Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe na kwa upita taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu ganjani, kompyuta, laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. E bana, pia unaweza kuniandikia hapa kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare maneno matatu kwenye upande wa comment. Sasa tumerejea tena on air kwa ajili ya kukujuza ile ambayo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo, kwa sababu nakupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100%. Nadhani mnafahamu ubora wa timu ya mabingwa hapa Tanzania, naizungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, hapa si nyingine bali naizungumzia Young Africa ambayo inaongozwa na rais mwenye heshima kali hapa Tanzania katika upande wa Yanga. Namzungumzia Engineer Hersi. Amezidi sana kupiga mwingi katika swala zima la uongozi wake, amefanya sajili ambazo zimezua gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii. Sajili ambayo imezua gumzo zaidi ni sajili ya Aziz Ki ambapo alisajiliwa katika kipindi kile cha usajili ilishosajili mitaa mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 8. Of course sajili yake ikawa imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Kuelekea siku ya kesho tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2022, watano wa jadi watakutana katika uwanja Benjamin William Mkapa mitaa jioni jioni kidogo, baadhi kwa sababu Yanga watakuwa nyumbani, ambayo itakuwa ni Yanga Sports Club dhidi ya Simba katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wote hawa ni watani na kila mtu anatamani kujua labda Yanga inakaaje katika swala zima la ufungaji wa magoli ama Simba inakaaje katika swala zima la ufungaji wa magoli. Bana, niko na list ambayo haitokuwepo kwa siku ya kesho kwa upande wa Yanga. Swala hili limezua gumzo kwa kweli katika mitandao ya kijamii. Habari hii tunakuletea kwa sababu ni kama breaking news kwako, kukupa habari ambazo ni kweli takriban 100% ni kazi yetu ndani ya Winner Media. Niko na kikosi changu ambacho hakitokuwepo kesho. Taarifa ni nzito kweli kweli na kuna sababu maalum kwa nini kesho hawatokuwepo. Kocha Kanze of course ametujuza of course na amezungumza vitu vingi kadha wa kadha hususan katika swala zima la baadhi ya wachezaji kutokuwepo kesho, na kocha Nabi wakishirikiana pamoja kabisa kuhakikisha kwamba na wataja watu kesho hawatokuwepo. Bana, niko na list yangu nzito kweli kweli bana. Ningependa kuanza na ndugu yetu hapa. Ningependa kuanza na ndugu yetu Diarra ambaye ni screen protector Mdaka Mishare. Bana, kesho atakuwepo kuna sababu maalum ikasemekana kwa sababu mikono yake mishipa ile ilishtuka katika mechi iliyopita klabu bingwa barani Afrika katika uwanja wa Al Hilal ambapo wanayanga kupata kuendelea. Bana, mwingine hapa nipo na Kibwana naye hatokuwepo. Swala hili limezua gumzo napo katika mitandao ya kijamii kwa sababu alikuwa ameteguka mguu. Niko na Mzanzibari wanasema kwamba kule Zanzibari wana bahari, wana samaki na wana Feitoto. Sasa Feitoto ni Mzanzibari naye hatokuwepo kwa sababu alidondoka kidogo mguu wake ukao umeteguka. Niko na Bangala naye hatokuwepo kesho, ambapo niko na Sure Boy. Sure Boy naye bwana hatokuwepo kesho. Kwa mujibu wa kocha akasema kwamba anaumwa malaria, so kesho atakuwepo. Inabidi wachezaji wakiwa wanacheza uwanjani inabidi wawe fiti kuonesha uwezo wao maridadi. Ukiwa anaumwa basi wataweza kudhalilisha timu. Naye Sure Boy kwa siku ya kesho basi tutamkosa katika kwa watani wa jadi kati ya Simba amini Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hawa ni watani. By the way, wa mwisho kabisa niko na Bernard Morrison na yeye hatakuwepo kwa sababu kuna mashtaka matatu, kwa sababu anakabiliwa na kesi ambayo ni nzito kwa kweli. Kesi hii imepelekea mpaka kufikishana kafu, sio mchezo na Ni swala limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu ili mara baada ya kipindi kile kupata kesi kubwa, ikisemekana wazi kwamba alimkanyaga Lusajo Mwaikenda katika timu yao iliyopita kidogo ilikuwa ni Yanga na Azam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Of course alimkanyaga Lusajo tumboni, akapewa adhabu nzito kwa kweli ya kutokushiriki mechi kama tatu katika ndani ya ligi kuu, kwa maana anamaanisha NBC Premier League atoshiriki baadhi ya mechi tatu. Nafikiri ndio itakuwa mechi kama ya mwisho of course, na ya kwa mfano anatumikia adhabu yake. So Simba mini Yanga na Simba hatoshiriki, hatokuwepo katika mechi hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya 23 mwezi wa pili, mini mwezi wa 10 mwaka 2022. Morrison atakuwepo, anatumikia adhabu yake sasa adhabu yake, kisha ataendelea na kurudi katika kikosi na kuhakikisha kwamba wanaleta mpira mzuri na kuhakikisha kwamba matokeo wanayaleta matokeo ya mapema. Bana, ndio wao ambao watakuwepo kesho katika kikosi cha Yanga. Ndivyo ambavyo kocha Nabi na kocha mwenzake msaidizi wamehuzunika kwa sababu habari hii ni ya nzito kwa kweli, ambayo imetuhuzunisha sote kwamba kesho watoshiriki. Wengine wamekuwa wanaumwa mikono, wengine miguu, na wengine wamekuwa na malaria. Morrison ana kesi yake. Ndivyo ambavyo kesho watoshiriki katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Swala hili limezua gumzo na limetake over like never before katika mitandao ya kijamii kwa sababu this time around tunakupa kitu ambacho chenye ukweli na uhakika takribani 100%. Wala siku zote sisi ndani ya Winner Media hatunaga mbambamba. Cha msingi tu tuombee tuone kesho na kaji katika swala zima la watu kama hawa. Ndivyo ambavyo watu washiriki kesho, lakini pia tuombee katika timu zote mbili, hipi timu ambayo itaibuka kidedea.